Khatibu Musa Khatibu, mzaliwa wa Kikungwi.
Lako na
Kwenda huko Saudia ni mara yangu ya kwanza.
Tazama huko.
Hiyo ni mara yangu ya kwanza. Upande wangu mimi naweza kwenda kuliko kijana yule.
Tunachozungumza kwamba tunafahamu kwamba jambo lolote linahitaji maandalizi, lakini kwa upande wako maandalizi yakoje? Umejiandaa vipi pengine na safari hii kwa ajili ya kwenda hija?
Nimejiandaa nende nikaabudu nikafanya ibada. Nimejiandaa nikafanya ibada ya hija.
Asante. Wapo tunasema Waislamu mbalimbali wapo, lakini si wengi ambao wanakwenda kufanya ibada ya hija kule. Pengine wewe ungewaambia nini hasa Waislamu kuona kwamba na wao wanashiriki katika jambo hili la ibada?
Na Waislamu wenzangu waende katika kushiriki ibada, wasikae nyuma. Kama Mwenyezi Mungu kawapa uwezo waende, sababu si hoja wewe unaweza kupewa uwezo lakini usende, si ndio?
Saudi Arabia kuna vitu vingi sana vipo hasa vya kiibada zaidi, ikiwemo pengine hata kuna baadhi ya makaburi yapo kule ya maswahaba na watu wengine ambao wamezikwa pale. Pengine wewe unatamani ukifika Saudi Arabia, pengine kuna jambo labda umesema nikifika pale mimi nende nikaonane, nende nifike pale nikafanye nikamwombe Mwenyezi Mungu kupitia lile eneo, lakini kudhuru makaburi.
Mimi natamani mpaka nende Madina nikazuru kaburi la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Napenda sana nikazuru, alafu nitoke hapo nende Maka.
Na pengine baada ya kufanya hivyo sasa, nafsi yako kwa vile tayari umeweka nia, utajisikiaje hasa?
Nitajisikia raha nikiwa Mwenyezi Mungu akiniwezesha kufanya ibada zote, nitaona raha sana.
Vijana, wazee wapo, lakini pengine wako vijana ambao pia wana uwezo wa kwenda kule kufanya ibada ya hija, lakini tumeona kwamba mara nyingi ibada ya hija imekuwa wanaoshiriki kwenda kufanya ibada ni wazee, badala yake vijana sasa, hata kama wana uwezo, si wengi ambao wanakwenda kutekeleza hii ibada.
Vijana bado wako katika dunia, wako katika matamata ya dunia, kwa hivyo hawezi kwenda Maka.
Nini unachowaambia kwa wale wenye uwezo?
Mimi nawaambia wanajua kwamba hichi kitu kipo cha ibada, wende wakahiji, wakahiji. Wanajua kwamba hili jambo lipo na lazima basi, kwa sababu hii ni nguzo,
Na
kwa sababu hii ni nguzo kubwa. Mwenyezi Mungu anatuambia la yanfau malu wala banuna illa man atallahu bikalbi salim. Basi na kwa nini wasende na uwezo wanao? Mimi nimechanga pengine miaka 10 mpaka Mungu kajalia nimetimiza. Mwaka jana nimekosa, mwaka huu alhamdulillah, ikiwa hai upo nitakwenda. Na wao napenda na wajalia, Mwenyezi Mungu awajalie wende wafanye ibada.
Vipi kwa upande wa familia, labda tuzungumzie kidogo upande wa familia. Tayari wewe umefanya maandalizi ya kwenda Maka kama ulivyosema, umetoa mfano kwamba umejichanga changa, lakini kwa upande wa familia labda sasa, je, pengine umewaambia hii safari yako na wanafahamu, lakini pengine wao wanazungumziaje labda, au nini hasa ambacho wamekwambia?
Wote wamesharidhika, wote mpaka mamangu mzazi amesharidhika. Ana 130 hivi sasa hivi, baba yangu mzazi yuko hai 130.
Awali nilikwambia kwamba mara nyingi katika ibada hii wanaoonekana sana ni wazazi, lakini vijana ni wachache. Wewe labda ungewaambia una umri wa miaka mingapi na unakwenda kule?
Mimi nitawatajia hii mliotaja nyinyi 92, na mimi nakwenda Maka.
Haya, shukrani.